Siku ambayo wewe unaamua kurudi kwa mama, ulitoroka au ulimwambia baba unarudi kwa mama?
Mimi nilimwambia narudi. Nilimwambia narudi kabisa. Ndio.
Na nini ambacho kilikufanya utoke kwa baba urudi kwa mama?
Yeye tu kuachana mama alichukua mke mwingine. Yeye kuchukua mke mwingine hivyo unajua tena mama wa kambo kisha anakuaga. Ya, akaanza nifanyia vitu ambavyo sio. Nikaamua tu nikamwambia baba ni hivi na hivi na hivi. Baba naye akasema poa. Ila alinipa nauli uende. Akanambia uende. Nikasema poa, na shida.
Mama wa kambo alikuwa anakufanyia vitu gani? Kama unaweza kutuambia.
Du, yani kama vile tu ambavyo mnasikiaga.
Mara chakula upewi au kazi nyingi au inakuwaje?
Yani alikuwa anakufanyia vitu gani Yani alikuwa kupi chakula au anakunyanyasa nini, anakufanyia nini?
Unakuta unatumikishwa kazi. Ukitumikishwa kazi huku, mara unatoka hapa kwa kazi unaenda hapa kwa kazi, unafanya hivi. Kufika hapa hamna chakula, lala na njaa. Sijui hivi, hiyo ikakuwa inanikera sana.
Na ulikuwa unamwambia baba kwamba bwana mama, mimi mama ananifanyia 1 2 3, ulikuwa unamwambia baba?
Hapana, ila ilifika siku tu mambo akanikaba sana. Nikaamua leo ni leo nitamwambia.
Ukamwambia.
Ya, nikamwambia.
Na baba akasemaje baada ya kumwambia bwana mama, baba bwana mimi mama ananinyanyasa, ananitumikisha kazi, wakati mwingine anipi chakula, baba akakwambia?
Baba kwanza alianza kutanguliza kama, yani alianza tu kunitanguliza ni kama niende, kama nisepe tu.
Uondoke nyumbani.
Uondoke nyumbani.
Akaanza kwa nitafanyaje hivyo tu.
Kwa hiyo uliondoka kwa baba ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 11 hivi.
Mshua naye mgumu.
Bwana 11 na Kigoma hapo hapo, si ndio? Baba alikuwa anaishi Kigoma sehemu gani na mama alikuwa anaishi Kigoma sehemu gani?
Mimi siwezi nikajua.
Ukumbuki.
Ndio.
Okay.
Sasa swali linakuja hapo. Kwa hiyo baba anajua sasa hivi kwa mama ni wapi au hapajui hata mama anapoishi?
Yaani hapa jui.
Kwa hajui hata mama anaishi wapi wala wewe hajui ni wapi unaishi.
Yaani hatujuani kabisa tena.
Okay.
Ndio.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda.